Madam Boss, mbona uliona ile jana asubuhi, uliona ule mtu wa white na ukatoka mbio? Hayuko hapo saa hii. Hayuko hapo saa hii.
Tena nani kakwambia namtafuta mtu mimi?
Si naona venye unazunguka, nafikiria unatafuta ile nguo ya white.
Mimi mwenzako najaribu kuangalia vile na ambavyo tumeonyeshwa vile vidude. Pumbavu wewe.
Umesikia bosi yangu?
Ulikuwa umeshamweleza kwa kwamba hapa ndio mahali ambapo tunapatana.
Sikuwa nimemweleza.
Endelea kunitazama ni kana kwamba unioni. Mtazame kabisa. Maswali yako ya upumbavu tu. Badala unisaidie wewe baba, unanisumbua tu, maswali yako yenyewe hayaeleweki.
Sasa boss, tumeondoa kamera zote. Tulizondoa jana asubuhi.
Haya basi. Pasafi. Na kweli wale wapumbavu wana vidude vingi kweli eh?
Vingi sana boss.
Sasa kama vile ni vidude ambavyo tumevipata kwenye huu msitu na misitu mingine je, na ambayo maybe wamegonga na yeye na kila wakati najiona kwenye huko na ambako wanakoniweka mimi mwenyewe hata sikujui. Vidude 17 msitu mmoja. Upumbavu huo.
Ni wengi sana boss.
Haya basi, swali lako lilikuwa lipi?
Swali langu ilikuwa tuelewane venye tutapata wafanyikazi.
Mpumbavu wewe. Umeniuliza kuhusu kile na ambacho kilinifanya nikamtoroka kile kikitu na ambacho nilikiona asubuhi.
Si ndio ulimuona asubuhi na ukatoroka mbio. Sasa mimi nilikuwa nauliza ulikuwa unatorokea nini?
Haya basi nisikize. Wakati na ambapo nilikuwa uhai, kulikuwepo na kikaragosi kingine na ambacho kinaonekana tofauti sana na hiki ambacho tuliona asubuhi. Sijui unanielewa?
Wakati yenye ulikuwa uhai
Sasa hiko kikaragosi ndicho na ambacho kilinimaliza. Sasa hivi kumekuja kingine kina kikofia, kina mavazi ambayo haeleweki. Kikifanya hivi kinakaa kama kibata hivi, kina mabawa hivi.
alikuwa mtume.
Haijalishi amekuwa nini, kwangu mimi kikaragosi kile. Lakini kama kuna kitu na ambacho mimi sitaki,
Yes boss.
ni vita na hicho kikaragosi hivi karibuni. Nahitaji kutekeleza kazi zangu.
Kwani yako na power mingi kushinda boss? Na wewe ndio boss yangu mwenye najua uko na power.
Ndiyo nina nguvu, lakini bado najikusanya. Siku yangu kukabidhiana naye.
Hebu rudia boss. Rudia tena bado?
Najikusanya. Nguvu zangu nazikusanya. Nazikusanya. Naendelea kutoa dhabihu huku na kule. Nikitolea mababu sadaka zangu, wanatekeleza kile na ambacho ninachokuambia. Kama ni nguvu wanazidi kuniongeza.
Ndio boss.
Sasa hivi mwenyewe nina tatizo moja. Nyie watu na ambao mlio hai mnanishangaza sana, mna tamaa mbaya sana.
Boss, sisi hatuna tamaa.
Sasa hivi nimefikia mahali nimefanya uamuzi wangu.
Ndio boss.
Nataka nitafute mtu na ambaye naweza nikamwaminia kwenye kazi zangu,
Mbona mimi usiniamini boss?
hata kama itamaanisha mimi kumfufua mtu, basi hamna shida. Lakini kuna mtu na ambaye watu hawa wawili na ambao ninajua kuwa ya kwamba nikiwarejesha nitawaaminia kwenye kazi yangu.
Ndio boss.
Ni kwa vile tu mababu hawajaamua bado, nasubiria tu.
Ndio boss.
Tena mwenzangu, tumezungumza hapa sana, sijui wale wapumbavu mahali ambapo wamefika.
Wako njiani wanakuja.
Tena mimi sitaki hata kidogo waweze kunipata mahali hapa.
Ndio boss.
Akili za huyo kijana nimeshaingia kwenye akili zake tayari, nimeshamwelekeza tu, wako njiani wanakuja.
Ndio boss.
Kwa hivyo cha kufanya ni mimi kutafuta mahali na ambapo naweza nikajificha.
Na mimi utaniwacha nikiwa nimesimama hapa boss?
La hasha, mimi na wewe tunaenda mahali pamoja.
Sawa sawa boss yangu.
Najua kwa kama tayari umeshasoma kuangalia vile vidude.
Nimezisoma.
Sasa kila siku
Ndio boss.
nikikueleza mahali na ambapo tunapatana, natarajia umefika mahali pale tena ukachunguza kuona kana kwamba utakipata kile kidude kile.
Ndio boss. Ndio boss.
Ukikipata king'oe tena kiharibu, jinsi na ambavyo umeharibu vile vingine, nenda kaviharibu.
Sawa sawa boss yangu, nimesikia.
Tayari tushajua
Ndio.
tena, tayari mkubwa wao unamgoja tu.
Kweli boss.
Huo ujasiri na ambao wanao, nikisha inywa damu yake, ujasiri wenyewe utakuwa ndani yangu.
Ndio boss. Power. Nguvu. Kuna mtu anatembea boss. Nasikia kuna mtu anatembea.
Hivi hapa ni
Unajua? Maji nileta kwa nini? Tulia, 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 tukupange bana.
kwa jina la Yesu. Jina la Yesu Kristo.
Kazi nzuri baba, kweli umenifurahisha.
Furahisha nini wewe? Unasema nini?
Hela zako nakupa.
Yaani umerudi? Wewe.
Unanigusa mimi?
Kwani hapa kunaendeleaje? Eh?
Kuwa na imani.
Wewe ni aje?
Kuwa na imani.
Umekuja kufanya nini? Eh?
Baba, ulisema ya kwamba nikijikuta kwenye shida uniite. Hakuna lolote ambalo utalifaulu kwangu mimi. Baba, naomba njia mahali pa kupita niondoke. Naomba mahali pa kupita Yesu niondoke. Yesu, naomba mahali pa kupita niondoke. Ulisema kwamba ninakuita iwapo kuna shida. Masai, ni wakati wa kuondoka. Masai, ni wakati wa kuondoka.
Hapa namna gani? Hapa kunaendeleaje kwa hiyo? Eh?
Wachana naye.
Nini imekuleta hapa wewe? Eh? Umeanza kutufuata kwa mali yetu ya kazi. Umeanza kutufuata kwa mali yetu ya kazi. Hakuna mahali wewe uko, mahali huko kutakuwa na imani.
Sinyamazi. Sinyamazi kabisa.
Hapa tunaendelea.
Nitaendelea.
Aya, zungumza basi na kusikiza. Haya, tumpe wakati tumsikize. Haya basi, wewe nawe njoo hapa mpumbavu wewe.
Nyamaza ndugu yangu.
Mwana huyu.
Kwani wewe umetuleta wapi?
Nyamaza.
Hapa ni wapi wewe umetuleta? Sisi tunakuja kufanya kazi yetu, lakini wewe una kutusaliti. Hapa kunaendeleaje?
Ujesalitiwa, umejisaliti mwenyewe.
Wewe nyamaza wewe. Hujui kujifanyia kazi wewe.
Na
Unafanyia mwanamke kazi?
ni bosi yangu.
Bosi, wewe huwezi jiajiri.
Naajiriwa.
Unajua una kiburi sana eh?
Niko na kiburi.
Hilo nalo nalijua. Tena najua kwa kwamba wewe msumbufu sana.
Mwanaume mzima kama wewe, wewe unaajiriwa na mwanamke wewe.
Tulia nione mimi basi, kwa nini unazungumzia yeye?
Bosi yangu. Bosi yangu wa power.
Kwa nini wazungumza na watu ambao wako chini yangu? Zungumza na mimi baba.
Nazungumza na nyinyi wote.
Na kweli kumekucha. Kumekucha baba.
Hapa umenileta bwana. Hapa ni wapi wewe umetuleta?
Huyu ndio bosi wetu.
Bosi wenu? Huyu ni bosi wenu?
Huyu ndio bosi wetu.
Huyu
Huyu ndio bosi yangu.
ni bosi yako ama ni bosi yako?
Aya, nisikize. Sitaki kujua mimi ndio bosi wa nani baba eh? Wacha basi nikueleze kitu ambacho kimekuleta hapa.
Eleza nisikie.
Unajua kila wakati nimeishi kuwaeleza muache kuingilia biashara zangu, lakini hamuwezi mkanisikiza eh. Sasa baba nikuambie, unajua kwa ya kwamba hata nikiamua kukumaliza na nivae ngozi yako, sura yako, mwili wako, nitakipata kile kitu ambacho nakitaka.
Nani amekwambia utaweza fanya hivyo? Nani amekwambia utaweza fanya hivyo?
Bosi yangu ako na power.
We nyamaza wewe.
Hakuna kitu na ambacho siwezi nikafanya.
Nani amekwambia utaweza fanya hivyo vile unasema?
Haya basi,
Sisi tunafanya kazi na Mungu wetu, hatufanyi na vitu kama nyinyi. Na uko na bahati umenipata leo mimi peke yangu kwa kazi.
sidhani umekuwa peke yako kweli eh?
Nilikuwa peke yangu. Juu kama sikuwa peke yangu huwezi nifanya hivi.
Mwenzako kakutoroka kaenda zake.
Siku hizi unatumia hadi watu wetu wa kazi. Umevuka kwanza kutumia watu wetu wa kazi.
Sasa hivi hakuna kitu na ambacho siwezi nikakifanya. Naweza nikajibadilisha nikawa wewe. Naweza nikakumaliza tena nikakurejesha uhai.
Ah, huwezi, huwezi. Huwezi kabisa. Huwezi. Kujua wewe sana.
Siko hapo kushindana na wewe na nguvu za kimwili mimi. Nitakupiga wewe. Tena nimekuambia utulie. Nimalize kazi na ambayo iko mbele yangu. Tena nakuamuru utulie. Kazi tu ni macho, na huo mdomo wako ufunge. Baba
Yes boss.
mababu wananiita
Yes boss.
tena, ni wakati wangu kutekeleza kile kitu na ambacho nilikuwa nimekuambia.
Ndio boss.
Wameshamchagua yule mtu na ambaye atakaye kuwa mdogo wangu, yule mtu na ambaye nitakayemwaminia biashara zangu.
Ndio boss.
Tena huyo asiwababaishi,
Sikia boss. Wacha kushika boss.
Nikisema utulie namaanisha utulie. Nitakumaliza baba. Tena usicheze na mimi, sijui unanielewa. Songa hivi na songa hivyo basi. Mababu we! Shukrani kwenu kwa kunichagulia mtu na ambaye naweza nikamwaminia kazi zangu. Naomba mrejeshe tena akiwa mzima, tena akiwa tayari kufanya kazi. Nyanyuka tena uitie amri yangu kuanzia sasa hivi hadi mwisho wetu. Ndio baba.
Bosi.
Mababu,
Bosi. Niko wapi?
kule uliko basi wachana nako. Cha msingi ni eti
Nimekaukiwa. Kwapi damu?
sijui utainywa ile,
Hii ni ya nani huyu?
sijui mtizame tena uonekana kama unamkumbuka.
Weka kichwa. Nataka hii. Hii peke yake. Bosi, niambie niko wapi?
Kule uliko hayakuhusu. Cha msingi ni eti tuko na wewe.
Huyu naye nani?
Haya basi, naomba unisikize baba.
Ndio boss.
Huyu hapa ndiye mtu na ambaye ninamwaminia kwenye kazi zangu.
Ndio boss.
Huyu hapa ndiye na ambaye hawezi kunisaliti.
Ndio boss.
Hata mkimpa hela, hela kwake ni bure. Siri yake yeye mimi ninaifahamu.
Ndio boss.
E baba, huyu hapa ni mfanyikazi wangu. Huyu hapa naye ni mfanyakazi wangu pamoja na adui yangu.
Boni adui.
Kweli?
Lakini pia ananifanyia kazi mimi. Ndio ambaye kafanya kazi nzuri sana kuniletea huyu mpumbavu hapa. Sasa kitu na ambacho mimi nakitaka, kwa sababu wewe ninakuaminia, nataka nimkabidhi kwenye mikono yako, hata kama nitakuwepo, nataka umchunge.
Ndio.
Huyo ndiye nitakaye mtumia kupata kile kitu na ambacho nakitaka.
Ndio.
Yule mtu na ambaye namtafuta, huyu ndiye tutakayemtumia.
Hey!